Moyoni nikajiambia kumuua makamu wa rais wa nchi hii, halafu kumuua mtoto wa rais, kweli hii ni mission matiti. Nikajiambia sijui ni namna gani tutatekeleza mission hii, lakini itakuwa ni mission hatari sana, na inawezekana ikawa ni mission iliyojaa mbinu kama ilivyokuwa kwa mission zote tulizofanya hapa nchi jirani. Mzee Jenereta akasema kwa sasa nendeni mkaoge. Kwenye milango ya vyumba vya nyumba hii kuna majina yenu. Kila mtu jina lake lipo kwenye chumba anachostahili kukitumia. Ukiona jina lako ingia humo, hicho ndiyo chumba chako. Utakuta nguo utakazotakiwa kuzivaa baada ya kuoga. Kwa hiyo oga, vaa hizo nguo, halafu njoo hapa sebuleni ili tupeane maelekezo ni jinsi gani tutaweza kutekeleza mission matiti, haswa kwa kuanza kumuua makamu wa rais wa taifa hili. Haya, msipoteze muda, tumebakiwa na dakika 27 tu ili tuanze utekelezaji wa mission matiti. Balloon akainuka kutoka kwenye kochi na kupiga hatua kuelekea korido ya vyumba. Mimi na Tamchungu kila mmoja akafanya hivyo. Basi mimi nikapiga hatua na kuanza kuangalia ni chumba gani kitakuwa kimeandikwa jina langu. Kweli chumba cha mwisho kabisa kwenye korido ndio kilikuwa na karatasi nyeupe yenye maandishi meusi yaliyoandikwa jina langu. Nikafungua mlango wa kile chumba nikaingia ndani. Kuingia nikakuta kitandani kuna mfuko wa suti, boksi la viatu. Kufungua boksi lile vilikuwa ni viatu vyeusi, moka ya kuvalia suti. Lakini pembeni ya mfuko wa suti kulikuwa na boksi la simu pamoja na kifaa cha mawasiliano cha kuvaa ndani ya sikio. Nikajiambia hii mission haina ukivuli nini, ni mission ya kujidhihirisha. Kama itakuwa hivyo, basi kweli itakuwa ni mission inayohitajika kwa haraka sana. Basi bila kupoteza muda nikavua nguo nilizokuwa nimevaa, nikapiga hatua nikaingia ndani ya choo kilichokuwa ndani ya kile chumba. Nikaoga. Nilipomaliza kuoga nikatoka, nikavaa zile nguo, nikatoa simu kwenye boksi, nikawasha, kisha nikaiweka mfukoni kwenye mfuko wa koti la suti. Nilipomaliza nikapiga hatua nikafungua mlango na kurudi sebuleni. Kufika sebuleni, mimi ndio nilikuwa wa kwanza kumaliza kuoga na kuvaa mavazi niliyoyakuta chumbani kwangu. Mzee Jenereta akaniambia, safi sana, umeenda na muda. Nilikuwa nahitaji sana faragha ya mimi na wewe, na nilihofia nisingeipata. Imekuwa kama bahati kuipata. Nisikilize kwa makini. Baada ya kukamilisha mission matiti, kumbuka una mission yako iliyokuleta huku nchi jirani. Hakikisha unaikamilisha ndio uondoke kurudi nchini kwetu. Tamuchungu akifanikiwa kurudi nchini kwetu akiwa hai, basi jua wewe ndiye utakaye kufa. Ghafla tukasikia mlango wa chumba unafunguliwa, kisha tukasikia hatua zinapigwa. Sote tukainua uso kuangalia ni nani. Kuangalia alikuwa ni Balloon akiwa amevalia sare za kijeshi, sare ambazo ndizo alizokuwa akivaa wakati anamlinda marehemu rais wa taifa lile. Nikashangaa, nikajiuliza kwa nini Balloon amepewa mavazi ya kijeshi halafu mimi nimepewa suti. Balloon akaangalia saa, kisha akauliza, Tamchungu hajatoka tu? Mzee Jenereta akasema, mwanamke ni mwanamke tu, hata awe nani. Ghafla mlango ukafunguliwa, tukasikia sauti za viatu vya kike vyenye ncha kali, skuna, zikiwa zinalia kimadaha. Kuangalia akatokea Tamchungu akiwa amependeza sana. Amevalia gauni zuri la rangi ya jani la mgomba lenye nakshi za kung'ara, huku akiwa amevaa miwani ya macho, amebana nywele zake kwa mtindo wa Italiano. Kwa jinsi Tamchungu alivyovaa, uzuri wake ukawa unadhihirika mpaka kwenye macho yetu sisi tuliyomzoea. Alikuwa amependeza sana. Mzee Jenereta akaangalia saa, kisha akasema, nadhani kila mmoja ameona alivyovaa. Hivyo ulivyovaa ndio uhusika utakaovaa. Balloon, Wewe ni mwanajeshi wa taifa hili kama inavyotambulika. Utaendelea kuripoti kwa unayetakiwa kuripoti kwake baada ya rais kufa. Mzee Jenereta akanigeukia mimi, akaniambia, wewe utatambulika kama mfanyabiashara mashuhuri barani Afrika, na huyu Tamchungu ni mkeo ambaye ni mwanamitindo mashuhuri. Huu uhusika wa kila mmoja ninaompa ndio utakaokwenda kuturahisishia utekelezaji wa jukumu letu la kumuua makamu wa rais wa taifa hili usiku huu wa leo. Sote tukawa tupo kimya, tunamsikiliza mzee Jenereta. Mzee Jenereta akasema makamu wa rais leo ameandaa hafla ya siri nyumbani kwake. Ni hafla kwa ajili ya kukutana na watu wote ambao watamuunga mkono kuhakikisha yeye ndiyo anachukua nafasi ya urais wa taifa hili, kumrithi rais aliyepita. Tunatarajia itakuwa ni hafla yenye watu wengi sana mashuhuri na viongozi wengi wa taifa hili, sababu mpaka sasa viongozi wa taifa hili wamegawanyika katika timu mbili, timu ya mtoto wa rais na timu ya huyu makamu wa rais. Kwa hiyo watu wote wa timu ya makamu wa rais watakuwa kwenye hafla hii. Nyinyi mtahudhuria hafla hii kama watu mnaomuunga mkono makamu wa rais. Balloon utahudhuria kama mlinzi wa rais aliyetangulia, na kuhudhuria kwako ni ishara ya kumuunga mkono makamu wa rais. Makamu wa rais atafurahi sana atakapokuona, sababu ataamini upo upande wake. Lakini utaongozana na hawa, mtu na mkewe, kama watu ambao walikuwa ni marafiki wakubwa sana wa hayati rais aliyetangulia, na wao wameonyesha kumuunga mkono makamu wa rais kwa kuwa hawana imani na mtoto wa hayati rais aliyetangulia kama ataweza kubeba jukumu zito la kuliongoza taifa hili. Sasa kwa uchu wa madaraka alionao makamu wa rais, atafurahia sana swala la nyinyi nyote kumuunga mkono, na hapo 50% ya utekelezaji wa mauaji ya makamu wa rais itakuwa imekamilika. 50 iliyobaki itakuwa ni nyepesi sana. Mzee Jenereta akanigeukia mimi akaniambia, wewe itabidi umweleze makamu wa rais haya nitakayokueleza. Nikawa namsikiliza mzee Jenereta kwa umakini mkubwa sana. Mzee Jenereta akaniambia, utatakiwa kumvuta makamu wa rais pembeni, halafu umwambie kuna siri kubwa sana kati yako wewe na hayati rais aliyetangulia. Kwa shauku atauliza ni siri gani? Sasa wewe utamwambia kuwa utambulisho aliyoupata kutoka kwa Balloon sio utambulisho halisi. Utamwambia kiuhalisia wewe ulikuwa ni mganga wa rais aliyetangulia na umeona kuna haja ya kumhudumia yeye pia. Unajua kuwa kuna ushindani mkubwa sana wa kiti kati yake na mtoto wa rais aliyetangulia, lakini mizimu imekutaka umuunge mkono yeye kwa sababu nyota yake ina nguvu ya kiuongozi zaidi kuliko nyota ya mtoto wa rais. Na utamwambia kama ataafiki, basi itabidi umpatie zindiko la nyota ya mamlaka, nyota ya kiuongozi. Katika hili unatakiwa uonyeshe kuwa huna uhitaji, ila utafanya tu kama yeye ataridhia. Kwa hiyo urudie rudie kumwambia kama itakupendeza. Halafu kabla hajakujibu kuwa itampendeza au haitompendeza, unatakiwa umwambie zindiko lenyewe ni kulala na mke wangu, kufanya naye tendo la ndoa kwa uzuri alionao Tamchungu. Halafu umwambie makamu wa rais kuwa kulala naye ndiyo tambiko. Kwa 99% ataamini kuwa kweli wewe ni mganga. Moja kati ya vitu vitakavyomfanya aamini hivyo kiurahisi ni swala la wewe kumtoa mkeo sadaka kwa ajili ya zindiko, kitu ambacho hakuna mganga wa uongo ataweza kukifanya. Kwa uchu wa madaraka alionao makamu wa rais, hatokuwa na mashaka yoyote ya kuwa kuna uwezekano lengo lenu ni kumdhuru. Atakubali, Atakapokubali utamwambia kuwa atatakiwa kufanya tendo la ndoa na mkeo usiku ule ule kabla hapajapambazuka. Kama anaona kuna sehemu ndani ya eneo lile la nyumba yake wanaweza kuitumia kufanya hivyo, basi wafanye hivyo. Akikubali na kutaja sehemu yoyote ile, Tamchungu, jukumu lako litaanzia hapo. Utaingia naye kama unaenda kufanya naye tendo la ndoa, na ukifika huko utatekeleza mauaji kwa njia yoyote ile itakayokupendeza. Mzee Jenereta alipomaliza kusema maneno yale akakaa kimya. Balloon akasema baada ya kutekeleza mauaji itakuwaje? Mzee Jenereta akasema ule mkusanyiko wa pale nyumbani kwa makamu wa rais ni mkusanyiko batili, mkusanyiko haramu. Taifa hili bado lipo kwenye maombolezo ya kufiwa na rais wake, na ni jana tu ndio mazishi yamefanyika. Bado hairuhusiwi kufanyika sherehe ya aina yoyote, haswa kwa viongozi wa kisiasa kama hawa ambao ndio watakuwa wengi kwenye hiyo hafla. Kuna mambo mawili mnayoweza kufanya baada ya Tamchungu kukamilisha kutekeleza mauaji. Jambo la kwanza ni kutoa taarifa ya uwepo wa vipande vya video kwenye mitandao ya kijamii kuhusu uwepo wa hafla ile. Jambo hili litafanya viongozi wote watawanyike haraka sana kwenye ile hafla, kitu ambacho kitatoa ruhusa ya nyinyi nyote kuondoka kwa haraka, na mpaka ikija kuthibitika mheshimiwa amefariki, watakuwa wamebaki wakazi wa ile nyumba tu. Na kwa hapo swala la kushukiwa ni nani alitekeleza mauaji litakuwa ni kwa watu wote waliohudhuria hafla ile, sababu faragha kati ya Tamchungu na makamu wa rais haikutambulika na yoyote zaidi yenu nyinyi. Lakini njia ya pili ni kuhakikisha mheshimiwa anapochagua sehemu ya kwenda kufanyia tendo, wewe mganga umwambie ahakikishe akienda huko hakuna mtu yoyote anayeweza kujua wala kuhisi alipo. Kwa hiyo baada ya Tamchungu kutekeleza mauaji tu, anarudi haraka kwenye hafla na kuendelea na ratiba za hafla. Itachukua muda mrefu kidogo watu kujua kuwa makamu wa rais haonekani, na hata baada ya kujua hivyo hawatotoa taarifa. Lazima watafanya jitihada za kumtafuta kwanza, na watakapogundua kuwa amefariki bado hawatotoa taarifa hizo pale kwenye hafla. Badala yake hafla itaahirishwa ghafla na watu wote mtatakiwa kuondoka, na hapo ndipo mtaondoka kiurahisi. Lakini katika hii mnatakiwa kuhakikisha hakuna CCTV kamera yoyote itakayonyakua movement zenu. Na kumbukeni, ule ni mkusanyiko wa siri wa viongozi. Ulinzi utakuwa mkubwa, lakini sio sana. Mzee Jenereta akakaa kimya baada ya kusema maneno yale. Tamchungu akasema, nina hofu na ile njia ya kwanza kidogo, hii njia ya pili inashawishi. Balloon akauliza, ukitoa makamu wa rais kuna yoyote katika top 5 ambaye atakuwepo pale? Mzee Jenereta akasema spika wa bunge yupo kambi ile, kwa hiyo ni lazima atakuwepo. Lakini pia jaji mkuu wa taifa hili yupo kambi ya makamu wa rais, kwa hiyo naye atakuwepo. Ghafla tukasikia mlio wa honi ya gari. Mzee Jenereta akasema muda umekwisha, gari hiyo imewafuata. Kila la heri, nyote mna mawasiliano, nitamonita hii mission kama eagle eye wenu, nendeni. Mimi, Tamchungu na Balloon tukapiga hatua kutoka nje. Tulipotoka tukakuta gari aina ya Land Cruiser V8 rangi nyeupe yenye full tinted ikiwa imepaki inanguruma. Tukafungua mlango na kuingia ndani ya ile gari. Tulipoingia tu Dereva akasema kumwambia Balloon, kaa siti ya mbele. Balloon akafanya alichoelekezwa. Gari ikaondolewa, sote tukawa kimya. Gari ikatembea kwa dakika kama 20 hivi. Ghafla nikasikia mkoromo kwenye kifaa cha mawasiliano nilichokuwa nimevaa sikioni. Nikatikisa kichwa kusikiliza vizuri. Nikasikia sauti ya mzee Generator akisema, nawaongelesha lakini msijibu chochote. Mzee Generator akasema, mission Matiti ni mission sensitive sana, kwa hiyo uangalifu unahitajika sana. Kumbukeni, chochote sio msahafu na yoyote sio Yesu. Hata dereva wa hiyo gari mliyopanda msimuamini. Hali ilivyo, hatujui nani yupo upande wa nani. Nasisitiza, mission Matiti ni mission sensitive sana. Umakini wenu kama maafisa Red Tag unahitajika mno. Lakini mkumbuke, msingi wa mtoto wa rais kuwapa nyinyi mission hii ni kutaka kujinufaisha, na mtakapomaliza tu atataka kuwaua. Kwa hiyo thamani ya uhai wa kila mmoja wenu ipo mikononi mwake. Kuweni makini. All the best. Mzee Generator akamaliza kutoa maelezo ya kutusisitizia juu ya usensitive wa mission Matiti. Basi gari ikawa inaendeshwa kwa mwendo wa kasi sana. Ikaendeshwa tukafika katikati ya mji. Gari ikaendelea kuendeshwa kwa mwendo ule wa kasi mpaka tukafika maeneo ya karibu na nyumba ya makamu wa rais. Gari ikaenda mpaka tukafika kwenye geti la nyumba ya makamu wa rais. Kufika, dereva akashusha kioo, walinzi wakachungulia ndani ya gari, wakafanya ukaguzi chini ya gari na kulizunguka gari. Kisha geti likafunguliwa, gari ikaingizwa ndani, ikaenda mpaka kwenye mlango wa kuingilia kwenye lounge ambayo ni lounge ya garden iliyo pale pale ndani ya nyumba ya makamu wa rais. Gari ilipofika pale ikasimama. Balloon akafungua mlango haraka akashuka, kisha akatufungulia mlango wa nyuma ambapo ndipo tulikuwa tumekaa mimi na Tamchungu. Alipofungua nikatangulia kushuka, kisha nikampa mkono Tamchungu kumsaidia kushuka kwenye gari. Aliposhuka, Balloon akafunga mlango. Tukapokelewa na walinzi waliokuwa wamesimama kwenye kizingiti cha mlango wa kuingilia kwenye lounge. Walipotupokea wakatupitishia skana kutukagua. Walipomaliza wakatuonyesha njia kutukaribisha. Tukiongozwa na Balloon tukaingia ndani ya ile lounge nzuri sana ya garden iliyopo ndani ya jumba la makamu wa rais. Kuingia kulikuwa na viongozi wengi sana wa taifa lile ndani ya ile lounge. Ilikuwa ni lounge ya kifahari sana yenye muonekano mzuri sana, huku kijani na rangi rangi za maua mazuri yaliyochanua zikiwa zimetawala ndani ya lounge ile. Wengi katika watu waliohudhuria walikuwa wamesimama huku wameshika glasi za vinywaji wanakunywa. Walikuwa wanakunywa huku wanazungumza. Walikuwa wamesimama vikundi vikundi. Hatua tatu tu baada ya sisi kuingia, tukasogezewa tray yenye glass zenye vinywaji. Tukaokota glass na kuanza kunywa. Tukaanza kuona baadhi ya viongozi wakimfuata Balloon kumsalimia huku wakimwambia tunafurahi kukuona upande huu. Mimi nikawa naangaza macho kumwangalia makamu wa rais wa taifa lile, lakini sikumuona. Nikawa nazungusha sana macho kumtafuta, lakini sikumuona. Tamchungu huku akitabasamu akanisogelea karibu na kuniambia target simuoni. Nikamwambia acha tuone. Basi mimi nikaendelea kuangalia kushoto na kulia kumtafuta makamu wa rais. Wakati naendelea kuangalia, ghafla akaja spika wa bunge la taifa lile kwa mshangao, huku akimpa mkono Balloon, akamwambia sikutegemea kabisa kama utakuwa hapa. Kwa kweli nikupongeze sana, nikupongeze mno, lakini nikuhakikishie hautojutia haya maamuzi uliyoyafanya.
Balloon akamwambia spika, nashukuru. Kisha akamwambia, by the way, naomba nikutambulishe. Huyu ni Mr. Benson Kwambi, mfanyabiashara maarufu barani Afrika, lakini anaishi nchini Ufaransa. Na huyu aliyeambatana naye ni mkewe, mwanamitindo maarufu Silvia Sosa. Spika wa bunge akatusalimia kwa kutabasamu kwa lugha ya Kiingereza. Basi tukasalimiana naye, akatukaribisha sana. Balloon akamwambia huyu alikuwa ni rafiki mkubwa sana wa hayati Mheshimiwa Rais, na alikuja kuhudhuria mazishi ya rafiki yake. Aliposikia kuhusu hili, moja kwa moja akaweka wazi kuwa upande huu ndio upande ambao ana imani nao. Yule kijana wa rais hana imani naye kama ataweza kubeba mikoba ya marehemu baba yake katika kuliongoza taifa hili. Spika wa bunge akasema, nimemwambia Mheshimiwa Makamu wa Rais, dola inamsubiri yeye tu, hakuna atakayeweza kuongoza taifa hili ukimtoa yeye. Basi Balloon na spika wa bunge wakaendelea na mazungumzo kwa dakika kadhaa. Balloon akamuuliza spika wa bunge, mheshimiwa yupo wapi? Tangu nimefika sijaonana naye kabisa. Spika wa bunge akasema alikuwepo hapa muda sio mrefu, lakini nilimuona akitoka na kuelekea kule upande wa nyumba kule ndani kwake. Nadhani atatoka muda sio mrefu. Basi tukawa tunaendelea kunywa huku tukiendelea kuangaza macho na tukizungumza mazungumzo ya hapa na pale, lakini macho yetu yalikuwa yamejikita zaidi katika kumtazama makamu wa rais, ili atakapotokea tu mara moja tuanze zoezi la utekelezaji wa mission yetu, Mission Matiti. Zikapita dakika kama 10 hivi, makamu wa rais hakuonekana. Ghafla nikasikia sauti ya kukwaruza kwenye kifaa cha mawasiliano kilicho sikioni mwangu. Mzee Generator akasema kuna changamoto imejitokeza, itabidi muondoke hapo haraka sana. Makamu wa rais wa taifa letu yupo njiani kuja hapo, amekuja kumuunga mkono makamu wa rais wa taifa hilo, hatakiwi kuwaona hapo kwa namna yoyote ile. Hii mission ni mission ya nje ya majukumu yetu ya kitaifa. Kwa hiyo plan zote zimebadilika mpaka nitakapowapa maelekezo. Fanyeni muondoke. Mimi, Tamchungu na Balloon sote tukatazamana. Kabla hatujafanya chochote, ghafla tukasikia mlio wa risasi. Watu wote tukashtuka, kila mtu akakaa kitahadhari. Walinzi wote wakawawekea guard viongozi wao. Kisha baada ya dakika chache tukasikia sauti ya mke wa makamu wa rais akilia huku akisema, mume wangu, oh mume wangu, kwa nini umejipiga risasi? Kwa nini? E Mungu, why? Sote tukashtuka sana kusikia yale maneno aliyokuwa akiyasema mke wa makamu wa rais. Moja kwa moja tukajua kuwa ule mlio wa risasi ni makamu wa rais. Nikajiuliza, ni kweli amejipiga risasi au kuna mission nyingine ilikuwa nyuma ya mission yetu? Nikasikia sauti ya mzee Generator akisema msafara wa makamu wa rais wa nchi yetu umeshafika getini, lakini umezuiliwa kuingia ndani. Mzee Generator akasema kuna shida gani kwani? Balloon kwa sauti ya chini sana akasema the target is down. Mzee Generator akasema nyasi au majani? Tamchungu akajibu majani. Ni lugha ya kikodi iliyokuwa ikimaanisha tumemuua sisi au ameuliwa na mtu mwingine. Tamchungu alipojibu kwa kumwambia majani, alimaanisha kuwa ni mtu mwingine. Mzee Generator akasema hiyo imesha kuwa mission malaya, haieleweki tena. Sasa tulieni, msiondoke tena humo ndani ya nyumba ya makamu wa rais mpaka muwe na taarifa kamili, ni kweli amekufa na ni nani aliyemuua. Fanyeni mnavyoweza, msitoke humo ndani bila hizi taarifa mbili za msingi. Kumbukeni, nyinyi ni team, naomba mfocus, mfanye kazi kwa utimu ili kuthibitisha hivi vitu viwili. All the best. Balloon akapiga hatua kutoka pale tulipokuwa tumesimama, akawa anaelekea nje ya ile lounge kuelekea kule ambapo mlio wa risasi umesikika. Balloon akapiga hatua akatoka kwenye kizingiti cha mlango na kuelekea kule kwenye upande wa makazi ya makamu wa rais. Watu wengi walikuwa wametoka na kusogelea upande ule, huku kwenye lounge tulikuwa tumebaki watu wachache sana ambao kimsingi ni waoga sana wa matukio kama hayo, na sisi ambao tulibaki mule ndani kwa sababu ya mkakati wetu. Basi tukawa tumesimama tu, huku Tamchungu akiwa amenishika mkono wangu wa kushoto kwa mikono yake miwili kama ameukumbatia, huku ameniegemea begani kama mwenye woga na kile kilichotokea. Basi tukasimama mule ndani kwa takriban dakika 30 hivi. Kisha ghafla tukamuona Balloon anakuja huku kwenye lounge alipotuacha. Alipofika akasema something is wrong. Tukamuuliza kwa nini. Balloon kwa sauti ya chini akasema ni kweli, Target amejishoot yeye mwenyewe kwa risasi. Akasema sijui imekuwaje, lakini nina mashaka hii ni mission nyingine. Huu ni mpango maalum, sio bure. Ghafla tukasikia sauti ikisema watu wote mnaombwa kusogea huku, njooni huku, njooni kwa karibu, sogeeni. Ilikuwa ni sauti ya mmoja kati ya wabunge wa nchi ile. Alikuwa akiita watu kuwataka wakusanyike kwa pamoja. Basi na sisi tukapiga hatua kusogea kuitikia wito wa yule mbunge. Tukasogea mpaka pale ambapo watu wengi walikuwa wameshaanza kukusanyika. Tulipofika tukawa tumesimama mbele ya ule mkusanyiko. Alikuwa amesimama spika wa bunge la taifa lile, jaji mkuu na kiongozi mwingine ambaye kwa muonekano wake bado hatukujua ni nani. Spika wa bunge akajiweka sawa kutaka kuanza kuzungumza. Kabla hajaanza kuzungumza, Balloon akatuambia kwa sauti ya chini, acheni nikaendelee na majukumu. Kisha Balloon akapiga hatua na kuelekea ndani, eneo ambalo ndio tukio lilipofanyika. Spika wa bunge akasema, waheshimiwa viongozi wa taifa hili kwenye nyadhifa zenu mbalimbali, lakini pia waheshimiwa wageni kutoka maeneo mbalimbali. Kabla spika hajaendelea, ghafla ukasikika mlio wa ambulance ukiwashwa. Gari ile ya kubebea wagonjwa ambayo ilikuwa mule mule ndani ya eneo la makazi ya makamu wa rais ikasogezwa karibu kabisa na mlango wa kuingilia ndani ya nyumba ya makamu wa rais. Haraka tukaona mwili wa mheshimiwa ukiwa kwenye kitanda ukitolewa ndani ya nyumba yake na kupandishwa kwenye ile ambulance. Baada ya kupandishwa, wakaingia watu wanne pamoja na mwili wa mheshimiwa ndani ya ile ambulance. Kati ya watu wale wanne walioingia, Balloon alikuwa ni mmoja wao. Gari ikafungwa mlango ikaondoka, huku ikiendelea kulia king'ora, na iliondoka kwa mwendo wa kasi sana. Spika wa bunge akaendelea kuzungumza, akasema, kama mlivyoona na kama mlivyosikia mlio wa risasi dakika chache zilizopita, ningependa kuwataarifu kuwa yule aliyepandishwa kwenye gari ya wagonjwa ni mheshimiwa makamu wa rais, anawahishwa hospitali kwa ajili ya matibabu. Maelezo zaidi kuhusu nini hasa kimetokea na mambo mengine yote kuhusu tukio hili yatatolewa baadaye kidogo, lakini kwa sasa, kwa niaba ya aliyeandaa hafla hii, natangaza rasmi kuwa hafla hii imeahirishwa. Asanteni sana na usiku mwema. Spika wa bunge alipomaliza kusema maneno yale, walinzi wake wakamuongoza kuelekea kwenye msafara wa gari zake, akapanda na kuondoka. Watu wakaanza kupiga hatua kutawanyika kuelekea kwenye magari yao, huku kipaumbele kikitolewa kwa viongozi wakubwa wa serikali ndio wawe wa kwanza kuondoka. Nikajiambia, ina maana makamu wa rais wa taifa lile amekufa au hajafa? Mbona taarifa aliyoitoa spika wa bunge ni kama vile makamu wa rais amewahishwa hospitali kwa matibabu, halafu Balloon alishatuthibitishia kuwa makamu wa rais amejiua kwa kujipiga risasi. Nikajiambia mission imeshakuwa malaya kama mzee Generator alivyosema. Tamchungu akaniambia twende tuelekee parking. Mzee Generator akasema gari iliyowashusha hapo mtaikuta parking, pandeni, itawarudisha mlipo niacha. Basi baada ya maelekezo yale ya mzee Generator, tukapiga hatua taratibu kuelekea upande wa parking. Kulikuwa na magari mengi kiasi, ambayo karibu nusu ya magari yale yalikuwa yakigeuzwa tayari kabisa kwa ajili ya kutoka. Tukapiga hatua mpaka tukaikaribia ile gari. Mimi nikafungua mlango nikaingia, Tamchungu naye akaingia ndani ya gari. Tukafunga mlango, gari ikaondolewa. Tulipotoka tu nje ya geti lile la nyumba ya makamu wa rais, ile gari ikaendeshwa kwa mwendo wa kasi sana. Ikaendeshwa kwa mwendo ule kwa takriban dakika 30 hivi. Tukafika kule Kimboge Farms. Tulipofika geti likafunguliwa, gari ikaingizwa ndani. Moja kwa moja ikaenda kupaki pale kwenye ile nyumba tuliyomwacha mzee Generator. Tukashuka kwenye gari tukaingia ndani. Kuingia tukamkuta mzee Generator akiwa amekaa kwenye kiti. Mbele kuna meza. Pale mezani kuna ile chupa ya whisky tuliyoiacha. Ile chupa ikiwa imeshanywewa, imebaki nusu chupa, huku mzee akiwa anavuta sigara. Ikizima sigara anawasha, ikizima anawasha. Tulipoingia mzee akasema uchu ni uchu tu. Hizi mission za kiuchu uchu huwa siku zote hazieleweki. Mzee Generator akaokota chupa ya whisky akawa anakunywa kwa kutumia ile chupa, akapiga kama pafu tatu hivi, kisha akaweka chupa mezani. Akasema, mnavyoona ni kwa nini makamu wa rais atakuwa amejipiga risasi. Mimi nikamuuliza, inawezekana hajajiua, kwamba itakuwa ameuliwa? Tamchungu akasema kama hajauliwa basi alipewa choice achague, na ndiyo akachagua kile alichokichagua. Mzee Generator akasimama kutoka kwenye kiti alipokuwa amekaa, akasema majibu ya balloon ndiyo yatatupa jibu ni nini tutakwenda kukifanya, ila ninachokiona kuna adui mpya wa makamu wa rais ameibuka, na huyu ndiye aliyesababisha haya mauaji. Mimi nikamwambia, lakini makamu wa rais amejiua, hajauliwa. Mzee Generator akasema, nani amekwambia mtu akijiua hawezi kuwa ameuliwa? Mtu unaweza ukauliwa kwa kujiua. Mimi Tamchungu tukawa tupo kimya. Mzee Generator akasema hii ndiyo itakuwa mission yetu ya mwisho ndani ya nchi hii. Tukimaliza hii mission hatutofanya mission nyingine yoyote. Na kama ingetokea makamu wa rais wa nchi yetu angefanikiwa kuingia mule ndani na akawaona, lazima angeuliza kwenye idara ya usalama wa taifa nchini kwetu kutaka kujua kama kuna jukumu lolote mmepewa ambalo limewafanya muwe pale. Na kama ingebainika hakuna jukumu lolote, mngeonekana mnatumika nje ya idara yetu ya usalama wa taifa. Na kutokana na hilo ningeamuriwa mimi ndiyo nihakikishe na waua. Sasa kuliko kazi ngumu kama hiyo kuletwa kwangu, ni vyema kuhakikisha mara tu baada ya mission matiti mnaondoka. Nikamuuliza mzee Generator, kama makamu wa rais atakuwa ameuliwa, ni nani atakuwa nyuma ya mauaji haya? Mzee Generator akasema mission ikisha kuwa malaya basi itakushangaza mwanzo mwisho. Yoyote yule anaweza kuwa anahusika, yoyote yule, hata mmoja wetu sisi anaweza akawa anahusika, akawa ni double agent, in within agent wa division nyingine. Chochote sio msahafu. Mimi na Tamchungu tukamalizia kwa kusema na yoyote sio Yesu. Ghafla tukamuona mzee Generator akishika sikio lake la kushoto kwa mkono wake wa kulia akisikiliza kwa makini. Halafu akasema wapi? Kisha akasikiliza tena. Kisha akasema subiri hapo hapo, gari nyeupe mliyopanda pale makaburini itakufuata hapo. Kisha mzee Generator akainua simu Akabonyeza vitufe kadhaa kwenye simu, akaweka sikioni, akakaa kimya kwa sekunde kadhaa. Halafu akasema, nina parcel yangu ipo makao makuu ya jeshi, naomba ije Kamboge Farms haraka iwezekanavyo. Kisha akakaa kimya kwa sekunde kadhaa, halafu akasema ndiyo. Akakata ile simu, akatoa sigara akawasha, akavuta pafu mbili, halafu akasema Balloon yupo njiani, anarudi hapa. Atakapofika tutajua kilichotokea, kinachoendelea na tutakachokifanya. Lakini naona kuna adui mpya mbele ya mauaji haya ya makamu wa rais. Mzee Generator akaendelea kuvuta sigara yake huku akipiga hatua kutembea tembea pale sebuleni. Mimi nikawa najiuliza, ina maana kama kutakuwa na mtu mwingine ndiye aliyehusika kumuua makamu wa rais wa taifa hili, sisi misheni yetu itakuwa ndiyo imekufa au misheni yetu itakuwaje? Au tutahamishiwa kudili na huyo adui mpya au itakuwaje? Nikawa sipati jibu. Nikajiambia mimi ndiyo mwenye kazi ngumu zaidi, kwa sababu baada ya kukamilisha mission hapa nchi jirani nitatakiwa kuhakikisha Tamuchungu hakanyagi kwenye ardhi ya nchi yetu akiwa hai, jukumu ambalo kadiri muda unavyozidi kwenda linakuwa ni jukumu zito sana kwangu. Nikajiuliza vitu vingi sana. Ghafla Tamchungu akamuuliza mzee Generator, kuna uthibitisho wa 100% uliofanyika kuthibitisha kuwa kweli target amefariki na kweli alijipiga risasi? Mzee Generator akasema ndiyo. Tamchungu akamuuliza kutoka kwa Balloon au kuna chanzo kingine cha uthibitisho? Mzee Generator akasema hapana, Balloon ndio mtu pekee aliyenithibitishia kuwa makamu wa rais wa taifa hili amefariki kwa kujipiga risasi. Vipi, una mashaka na Balloon? Tamchungu akasema umeshasema hii ni mission malaya, yoyote anaweza kuhusika, chochote sio msahafu na yoyote sio Yesu. Mzee Generator akatoa sigara nyingine na kuwasha. Mimi nikajiambia ina maana kuna uwezekano Balloon akawa sigara kali kweli. Mzee Generator akapiga pafu mbili, kisha akasema unachosema ni kweli, lakini ni ngumu sana Balloon kuwa mchicha mwiba. Ghafla mlango wa ile nyumba ukafunguliwa, akaingia Balloon. Alipoingia alikuwa anatembea kama mtu aliyechoka. Akapiga hatua na kuja kukaa kwenye kochi pembeni yangu. Mzee Generator, mimi na Mtamchungu wote tukawa tupo kimya, tunamwangalia Balloon. Balloon akasema makamu wa rais amejiua na mpaka sasa sijajua nini kimepelekea ajiue, lakini inavyoonekana alikuwa anazungumza na simu kabla ya kuchukua maamuzi ya kujipiga risasi, sababu alikutwa akiwa ameanguka chini, bastola ipo mkononi mwake, kiganjani mwake, huku simu ikiwa imeanguka chini pembeni yake. Ni wazi simu ilianguka kutoka umbali mrefu, sababu kioo cha simu kimeathirika sana. Hii inaashiria kuwa wakati simu inaanguka ilitokea kuanzia usawa wa kiuno kwenda juu. Kwa bahati nzuri nimefanikiwa kutoka na ile simu. Balloon akatoa simu mfukoni akaiweka mezani, kisha akasema maiti imehifadhiwa katika mochwari ya makao makuu ya jeshi na uchunguzi wote utaendelea maiti ikiwa huko, lakini mpaka sasa mpango wa serikali ni kutoa taarifa kuwa mheshimiwa yupo hospitali anapatiwa matibabu. Hii ndiyo plan. Mzee Generator akachukua simu ya marehemu makamu wa rais, akafungua, akatoa line, akanipa, kisha akaniambia nisomee hizo namba za chini. Mzee Generator akasogeza karibu laptop yake, akawa anaandika namba ninazomtajia, akaandika mpaka zile namba zikaisha. Mzee Generator akaniambia ing'ate ng'ate hiyo line kisha itupe. Halafu yeye akawa anaendelea kubonyeza bonyeza kompyuta yake, akabonyeza huku anakaza macho Kama anayeangalia kitu kwa umakini mkubwa sana. Akakaza macho kutazama kwa sekunde kadhaa, kisha akasema yes, hebu niandikie hii namba. Akataja namba, nikawa naandika ile namba kwenye simu niliyoikuta kwenye chumba nilichoingia kuoga na kuvaa nguo, kile chumba chenye jina langu mlangoni. Basi nikaandika ile namba mpaka akamaliza kunitajia. Alipomaliza akaniambia ipige. Nikaipiga ile namba. Mzee Generator akasema weka loud, kisha akatoa sigara nyingine akawasha. Simu ikaita bila kupokelewa. Akaniambia piga tena. Nikapiga, ikaita, kisha ikapokelewa. Ikasikika sauti nzito ya kiume ikisema halo. Mzee Generator akaniambia kwa ishara kata simu. Nikakata ile simu. Mzee Generator akainamia kompyuta yake huku akikaza macho kuangalia kioo kama anayesoma kitu kwa makini. Baada ya muda akasema huyu mtu aliyekuwa anazungumza na makamu wa rais sekunde chache kabla ya kujipiga risasi anaonekana yupo makao makuu ya jeshi, lakini mpaka sasa hivi hii line usajili wake unaonyesha ni private. Hebu ngoja. Mzee Generator akachukua simu yake akaniambia nimtajie ile namba ya mtu aliyezungumza na makamu wa rais sekunde chache kabla ya kujipiga risasi. Nikamtajia ile namba. Mzee Generator akaipiga ile namba kutumia simu yake, kisha akaweka loudspeaker. Ile simu ikaita, ikapokelewa. Ilipopokelewa, mzee Generator akasema Omega. Yule mtu aliyepokea akasema Cassandra. Mzee Generator akakata simu, kisha akagonga meza kwa nguvu, akasimama kutoka kwenye kile kiti, akasema mission malaya hii. Kisha akasonya, akawa anatembea, anapiga hatua kwenda mbele kurudi nyuma, huku anavuta sigara yake. Akavuta kama pafu tatu, akasema huyu niliyezungumza naye ambaye ndiye aliyezungumza na makamu wa rais sekunde chache kabla makamu wa rais kujipiga risasi ni mkuu wa majeshi wa taifa hili, Jenerali Mapushi, na ni wazi kuwa yeye ndiye anayehusika na kujiua kwa makamu wa rais. Tamchungu akauliza umejuaje? Mzee Generator akasema alipopokea simu nilimwambia Omega na yeye akajibu Cassandra. Hiyo ni code ya kimawasiliano ya majenerali wa majeshi wa nchi za Afrika. Hapa kuna mambo mawili. Moja, huyu amefanya mauaji kwa kutumwa na mtu, lakini jambo la pili, inawezekana yeye mwenyewe ndiyo amefanya mauaji, na kama atakuwa ni yeye mwenyewe ndiye amemuua makamu wa rais, basi anaitaka nchi. Sasa kuna vitu kiuhalisia sisi havituhusu. Misheni yetu ilikuwa ni kumuua makamu wa rais, ameshakufa. Hata kama hatujamuua sisi, lakini lengo la mission limetekelezeka. Sasa tunachotakiwa ni kukamilisha mission matiti kwa kumuua. Kabla mzee Generator hajamaliza kuzungumza, ghafla simu yake ikaita. Mzee Generator akaokota simu akatuashiria tukae kimya, kisha akapokea simu na kuweka loudspeaker. Ikasikika sauti ya kiume ikisema, nasikia mission imekamilika, lakini hamjatekeleza nyinyi. Hii inaashiria nina adui mwingine. Sasa naomba kumjua huyo adui ni nani, na mission ya kuua muihamishe kutoka kwa makamu wa rais kwenda kwake huyo adui mpya aliyetekeleza mauaji ya makamu wa rais. Mzee Generator akamwambia sawa, tunalifanyia kazi hilo. Yule mtu akasema fanyeni haraka sana, sina muda. Mzee Generator akakata simu. Kwa mazungumzo yale tayari kila mtu alishajua kwa yule aliyekuwa akizungumza na mzee Generator alikuwa ni mtoto wa rais. Mzee Generator akasema, niliwaambia huyu mtoto wa rais hatomaliza mission. Hata kama ingekuwa sisi ndio tumemuua makamu wa rais, bado angetoa mission nyingine ya mauaji, sababu kwake kila adui yake njia pekee ya kupigana naye ni kumuua tu. Sasa plani yetu ni ile ile, kukamilisha mission matiti kwa kumuua yeye. Tukishamuua yeye, nyinyi muondoke, mrudi nchini kwetu. Ghafla tukasikia mlango umefunguliwa kwa nguvu. Sote tukainua macho kuangalia mlangoni. Kuangalia, alikuwa ni General Mapushi, mkuu wa majeshi wa taifa lile, akiwa na wanajeshi watatu, wote wakiwa wameshika mitutu. General akasema kumwambia Balloon, hongera sana kwa kazi nzuri. Kama nisingekuwa na matumizi na nyinyi, ilitakiwa niamuru hawa askari wangu wawaue hapa hapa, lakini nina matumizi na nyinyi, sitowaua. Nisikilizeni kwa makini sana. Nafahamu kila kitu kuhusu nyinyi, na ninafahamu pia kuwa mlikuwa na mission ya kwenda kumuua makamu wa rais kwenye hafla iliyofanyika nyumbani kwake, lakini nimewawahi. Mimi ndiyo nimemuua makamu wa rais, na nimemuua sababu anayetakiwa kuwa rais wa nchi hii sio yeye, ni spika wa bunge, na huyo ndiye aliyenituma mimi kumuua makamu wa rais. Jenerali akacheka baada ya kusema maneno yale, kisha akasema siasa ni mchezo wa uchu. Sasa kuna kazi nataka kuwapa, ndiyo maana sijawaua. Tamchungu kwa shauku akauliza kazi gani? General akasema nataka mumuue aliyewapa kazi ya kumuua makamu wa rais. Mkishamuua na mumuue mtu mwingine ambaye ndiye afisa pekee wa usalama aliyekuwa tegemezi akitumika na makamu wa rais, kwa sababu asipokufa huyu atatusumbua kufanikisha lengo letu. Mzee Jenereta akauliza afisa gani? Mkuu wa majeshi wa taifa lile akasema Nyang'au. Mimi nikabaki kimya huku nikiwa na maswali mengi kichwani mwangu baada ya kusikia maneno yale kutoka kwa mkuu wa majeshi wa taifa lile. Nikajiuliza, ina maana spika wa bunge kujifanya kwake kote kule kuwa anamuunga mkono makamu wa rais, kumbe ni yeye ndiye aliyemuua. Nikajiambia, lakini inakuwaje Nyang'au anakuwa yupo upande wa makamu wa rais? Nikajiambia, mbona mambo jinsi yanavyoonekana sivyo yalivyo. Nikajiambia kweli hii mission imeshakuwa mission malaya. Mkuu wa majeshi akasema, tumewapa hii mission nyinyi, sio kwamba sisi hatuwezi kuwaua hawa watu wawili. Hapana, tumefanya hivyo sababu hili ni jeshi, na jeshi ndiyo tumaini la mwisho kwa wananchi katika mazingira kama haya ambapo taifa limeshagubikwa na vita ya kiti cha urais, mazingira ambayo viongozi wakuu wa taifa wamefariki kwa kufuatana. Lazima taifa litakuwa katika taharuki. Sasa tunataka jukumu hili lifanywe na nyinyi, kiasi kwamba hata kama kutahitajika kuwa na wachunguzi wa haya matukio kutoka nje ya taifa hili, basi damu hizi za hawa watu waliokufa zisiwe kwenye mikono yetu sisi kama jeshi. Kwa hiyo naomba hii kazi ifanyike haraka sana iwezekanavyo, na niwaambie tu, msijaribu kufanya lolote kwenda kinyume na hiki tulichokubaliana. Najua kila kitu kuhusu nyinyi, nimesha wahak siku nyingi sana tangu misheni yenu ya kumuua kweli rais wa taifa hili, Mission Surprise. Kwa hiyo narudia tena, nawajua vizuri mno na hakuna mtakachofanya nisijue. Nyinyi ni red tag officers. Nikisema hivi najua mnajua namaanisha nini. Mkuu wa majeshi baada ya kusema maneno yale akawaashiria wale askari kwa kichwa kuwa waondoke. Akapiga hatua akaondoka. Wale askari wakamfuata, wote wakaondoka. Mimi, mzee Generator, Tamchungu na Balloon sote tukawa tupo kimya mule ndani. Ukimya ukatawala kwa sekunde kadhaa, kila mmoja akitafakari. Mzee Generator akasimama, akatoa sigara akawasha na kuanza kuvuta. Akavuta ile sigara bila kuzungumza chochote mpaka ikaisha. Ilipoisha akasema, Nyang'au yupo upande wa makamu wa rais. Mimi na nyinyi sote tupo pamoja. Sisi watu watano pamoja na mtoto wa rais ndio watu pekee tunaojua kuhusu Mission Surprise, na mission nyingine zote tulizozitekeleza hapa nchi jirani. Swali langu ni kwamba imekuwaje General amejua kila kitu kuhusu sisi, na inavyoonyesha mpaka sasa ana access na taarifa zetu zote na kila tunachokifanya. Nilipomuona tu ameingia hapa, nilijua amefuata location ya simu niliyompigia, lakini baada ya kumsikiliza nimegundua kuna mtu ametuuza, kuna mtu amempa access ya taarifa zetu. Kabla hatujafanya chochote, lazima tumjue huyu mtu ni nani na ana maslahi gani kufanya hivyo. Bila kulijua hili, hakuna mission tunayoweza kufanya ikafanikiwa. Hakuna. Mzee Generator akaokota ile chupa ya whisky, akanywa whisky yote iliyokuwa imebaki mule kwenye chupa, kisha akaishusha ile chupa ikiwa tupu na kuiweka pale mezani. Akawa anapigapiga hatua kutembea tembea mule ndani. Baada ya sekunde kadhaa akasema, umri wangu ni miaka 72. Nimetumikia idara ya usalama wa taifa kwa miaka 52. Kwa kipindi chote hicho sijawahi kuongoza timu yoyote ile halafu kukawa na sigara kali au mchicha mwiba. Sijawahi. Nataka niwahakikishie kama aliyetuuza na kutoa access kwa mkuu wa majeshi ni mmoja kati yenu, basi nitamuua mimi mwenyewe kwa mikono yangu. Mzee Generator akapiga hatua akaelekea upande wa koridoni kuelekea vyumbani. Sisi tukabaki pale sebuleni tunaangaliana, hakuna anayezungumza chochote. Mimi moyoni nikajiuliza, hivi ni kweli inawezekana mmoja wetu atakuwa ametuuza kwa mkuu wa majeshi? Nikajiambia mtoto wa rais sio rahisi kutuuza kwa kuwa yeye ndiye aliyetupa mission. Wakati naendelea kujiuliza, ghafla mzee Generator akarudi akiwa na karatasi kubwa nyeupe, akaja akaiweka mezani. Alipoiweka akachukua marker pen, akaandika majina, akaandika jina lake, akaandika jina langu, jina la Tamchungu, Balloon, Nyang'au na jina la mtoto wa rais. Mzee Generator akauliza, kuna yoyote ambaye sijaandika jina lake hapa na anajua kuhusu mission zetu tulizozifanya ndani ya nchi hii, au anajua kuhusu mission Matiti? Wote tukakaa kimya huku tunafikiria. Balloon akasema, nadhani kuna watu wawili au watatu wanatakiwa kuongezeka hapo kwenye hiyo orodha. Mzee Generator akauliza nani na nani? Balloon akasema, wakati tupo kwenye ndege kuelekea nchini kwetu tulipokea taarifa za uwepo wa mission ya kulipua ile ndege kwa bomu ili kuhakikisha sisi sote tunakufa. Mission ambayo mtoto wa rais ndiye aliagiza ifanyike. Taarifa hii nilipewa na agent aliyejitambulisha kwetu kwa jina la Liquid. Liquid alipewa misheni ile kwa kuwa ni mjamzito na ilifanywa hivyo ili kurahisisha utekelezaji wa misheni ile. Lakini alituambia kuwa kwa bahati nzuri mwanaume aliyempa ujauzito ndiyo bosi wake na ndiyo alikuwa msimamizi mkuu wa utekelezaji wa ile mission kama Eagle Eye, na alikuwa hayupo tayari kumpoteza mtoto wake mtarajiwa. Kwa hiyo alimpa maelekezo atutafute sisi kwa siri, atueleze ili tushirikiane naye kuona ni jinsi gani tunaweza kuzuia mission ile. Alitutafuta akatueleza. Wakati tunahangaika ni namna gani kuzuia, ndio tukapokea taarifa kuwa mtoto wa rais ameamuru turudishwe huku nchi jirani. Hofu yangu, huyu Liquid na huyo mwanaume wake ambaye ndiyo bosi wake wanaweza kuwa walituuza. Tamchungu akamkatisha Balloon, akasema hapana, sio rahisi. Wale wamejuaje kuhusu mission tuliyokuja kupewa na mtoto wa rais? Kweli walikuwa wanajua tumerudishwa kwa sababu mtoto wa rais anahitaji kutupa jukumu, lakini hawakujua ni jukumu gani. Balloon akasema wanajua, walijua wazi ni jukumu gani. Liquid alitueleza kuwa ni jukumu zito sana la kumuua kiongozi mkubwa wa taifa hili. Mimi nina mashaka na hawa watu wawili, lakini mtu mwingine watatu ni in within agent wa idara ya usalama wa taifa ya nchi hii, ambaye ni mtu mkubwa sana nchini kwetu, First Lady wetu. Yeye alikuwa anajua wazi kuwa rais wa nchi hii yupo hai na alikuwa anajua kuhusu mission vice versa.
Sasa ilipobadilika na kuwa mission surprise, kwa vyovyote atakuwa alishangaa sana kuona rais wa taifa hili amekufa kweli. Mzee Generator akasema yes, Coca-Cola huyu anaweza kuhusika na swala la mkuu wa majeshi kujua taarifa zetu, na huyu kwa vyovyote lazima ahangaike sana kuhakikisha sisi tunakufa, akihofia taarifa za yeye kuwa in within agent zinaweza kuifikia idara ya usalama wa taifa letu kupitia sisi. Lakini huyu ni mtu mkubwa sana, lazima tuwe na uhakika, tusishuku. Mimi nikamuuliza mzee Generator, tunaupata wapi uhakika huo? Mzee Generator akasema nataka nijue Coca-Cola yupo kambi gani katika hizi kambi zinazogombania kiti cha urais nchini humu. Tamchungu akasema jamani, mimi mtanisamehe sana, lakini hisia zangu zinanipa kuwa aliyetuuza ni mmoja kati yetu. Mzee Generator akamuuliza Tamchungu kwa nini? Tamchungu akasema hawa wote mliowataja hawajui kila kitu kuhusu sisi, wanajua baadhi ya vitu tu, lakini ukisikiliza mazungumzo ya mkuu wa majeshi ni wazi kuwa anajua kila kitu kuhusu sisi. Baluna akasema mnajua hii mission imeshakuwa mission malaya, tusipoangalia tunaweza tukatoka kwenye reli. Mzee Generator akasema sikieni, tutamjua tu huyo mtu, wala msijali, tutamjua tu. Na ninarudia tena, kama atakuwa ni mmoja wetu, mimi mwenyewe ndiyo nitamuua kwa mikono yangu, na kama mtagundua ni mimi, basi niueni. Mtu wa aina hii hastahili chochote zaidi ya kifo. Hivi kama jenerali angekuwa hana kazi inayohitaji kutekelezwa na sisi, si alikuwa anatumaliza hapa? Angetuua kama sisimizi kiurahisi kabisa. Tamchungu akasema tungekuwa tumeshaisha. Mzee Generator akasema kwa sasa tuanze kumfuatilia Coca-Cola, tutaujua ukweli tu. Ghafla simu ya mzee Generator ikaita. Mzee Generator akaangalia simu yake, kisha akasema huyu sijui nani. Akawa anaangalia tu ile simu, kisha akatuashiria tukae kimya. Akapokea ile simu akaweka loudspeaker. Mzee Generator akasema halo. Ikasikika sauti ya kiume ikisema kazi niliyowapa ni ya kuua watu wawili haraka iwezekanavyo. Achaneni na swala la kupoteza muda kutaka kumtafuta aliyewauza. Timizeni majukumu yangu niliyowapa. Kama hamwezi, nitafute watu wengine, halafu mnajua nini kitafuata kwenu nikishawapa watu wengine jukumu nililowapa nyinyi. Mzee Generator akasema sawa. Akakata simu. Alipokata simu akapiga hatua na kwenda kuegemea ukuta, akashika kichwa chake kwa mikono yake miwili, kisha akasema pumzi, neno ambalo ni lugha ya kikodi inayomaanisha tunasikika chochote tunachosema, popote tunapoenda na chochote tunachofanya. Kwa mujibu wa mafunzo ya Red Tag Officer wa usalama wa taifa, ikishafika mazingira ukaambiwa pumzi, basi kuanzia hapo mazungumzo yote ya maana katika mawasiliano yenu yatakuwa ni kwa njia ya ishara, na mazungumzo yote yatakayokuwa yakizungumzwa kwa sauti yatakuwa ni mazungumzo ya kumpoteza anayetufuatilia na kusikiliza mazungumzo yetu. Basi mzee Generator akaongea kwa ishara, akatuambia nitawaandikia nini cha kufanya. Kisha akasema muda haupo na sisi, tunatakiwa haraka iwezekanavyo tutekeleze majukumu tuliyopewa na mkuu wa majeshi. Baluna akasema mission itaitwa mission Kichogo, tufanye tunavyoweza, tumuombe mtoto wa rais tukutane naye physical ili tumueleze kuwa tuna hofu kuna watu wametuhack na wanapata access na taarifa zetu zote. Atakaposikia hili ni lazima atakubali kuja kukutana na sisi physical, kwa sababu atajua wazi mawasiliano yoyote kinyume na physical tutakayoyafanya na yeye yanasikika na huyo aliyetuhack. Kwa hiyo kwa vyovyote tu atakubali kuja. Atakapokubali kuja tutamuua kabla hajafika hapa. Mimi nikauliza tunamuuaje? Baluna akasema tutamuattack akiwa njiani karibu kabisa na kuingia hapa shambani, halafu tutairas kiasi kwamba hataonekana na hakuna atakayejua alipo.
Kwa hiyo ataishia kutafutwa tu, lakini hatopatikana. Basi ataisha kwa staili hiyo. Mzee Generator akasema good plan. Tamchungu akasema kuuliza na Nyang'au. Mimi nikamjibu tumalizane kwanza na huyu mtoto wa rais, halafu tutakuja kudiscuss kuhusu Nyang'au. Tumeshaambiwa hakuna muda, hawa watu wawili wanatakiwa kufa. Mzee Generator akachukua karatasi lile alilokuwa ameliweka mezani, akalitambaza vizuri pale mezani, kisha akaandika maandishi yanayosomeka Mission Malaya, Mission Nyegere. Nilishtuka sana baada ya mzee Generator kuandika Mission Nyegere. Sote tulishtuka sana. Mimi, Tamchungu na Balloon tulishtuka sababu kwenye medani za mission za kijasusi, kwenye code za idara ya usalama wa taifa ya nchi yetu, tukiwa kama Red Tag Officers tunafundishwa kuhusu Mission Nyegere, lakini huwa tunafundishwa jina tu, haielezwi maana ya mission hiyo wala jinsi inavyotekelezwa. Huwa tunaelezwa tu kuwa Red Tag Agent ukikutana na mazingira ya kupewa taski ya Mission Nyegere, basi unakuwa upo katika hatua ambayo upo karibu zaidi na kifo kuliko kitu kingine chochote. Na kama utafanikiwa kutoka hai katika Mission Nyegere, basi unapanda cheo kwa beji moja kutoka Red Tag Officer na kuwa suspender, nafasi ambayo wewe utakuwa ni mwangalizi wa mission na sio mtekelezaji. Mimi, Tamchungu na Balloon tukaangaliana. Mzee Generator akasema kwa sauti, acha niwasiliane na mtoto wa rais kumjulisha kuhusiana na Mission Kichogo. Atakapoingia kwenye mfumo tumalizane naye kama utekelezaji wa Mission Kichogo unavyojieleza. Mzee Generator akatoa simu akajifanya kubonyeza vitufe kadhaa, kisha akaweka sikioni, lakini kiuhalisia hakupiga ile simu. Baada ya sekunde akasema, boss, tuna hofu mawasiliano yetu yamedukuliwa, tunaweza kuonana physical ili tulijadili hili na mwenendo wetu wa ufanyaji kazi kuanzia sasa. Mzee Generator akakaa kimya, kisha baada ya muda akasema huku huku tulipo, halafu akakaa kimya tena. Baada ya sekunde kadhaa akasema sawa, kisha akakata simu. Mzee Generator akachukua marker pen akaandika kwenye ile karatasi total scanning. Sote tukaangaliana. Total scanning inamaanisha kukaguana mwili mzima ili kujua kama tuna kifaa chochote tulichowekewa mwilini ambacho kinadukua mawasiliano yetu na mazungumzo yetu. Ghafla mzee Generator akaanza kufungua vifungo vya shati yake ili aanze kuvua nguo. Ikabidi kila mmoja wetu afanye kile alichokuwa akifanya mzee Generator, sababu taratibu za total scanning zinaeleza mkuu wa mission atakapoanza kuvua nguo lazima na nyinyi nyote mvue nguo. Basi mzee Generator akawa anavua nguo huku anasema nimechoka sana, acha nikajimwagie maji halafu nakuja tujue tunaenda vipi kummaliza mtoto wa rais. Mzee Generator akavua nguo zote alizokuwa amevaa akaziweka chini, na sisi tukafanya hivyo kama alivyofanya mzee Generator. Basi sote tukawa tupo uchi wa mnyama, mimi, mzee Generator, Tamchungu na Balloon. Mazingira kama yale ya total scanning ndio mazingira ambayo unyama na ugumu wa kazi yetu unaonekana. Lakini kwa kuwa tulikula kiapo kutekeleza majukumu ya kazi ile, lile lilikuwa ni jambo la kawaida kwetu sote. Mzee Generator akatuashiria kwa macho kuwa tumfuate. Akapiga hatua na kuelekea usawa wa korido. Sote tukamfuata, tukapiga hatua kuelekea usawa wa korido. Mzee Generator akaendelea na hatua mpaka akatoka nje kabisa ya ile nyumba kwa kutumia mlango wa nyuma. Akapiga hatua mpaka kwenye bwawa kubwa lililokuwa mita kadhaa kutoka kwenye ile nyumba. Akaingia ndani ya lile bwawa na sisi tukaingia. Mzee Generator akaingiza kichwa chake kwenye maji kama anayezamia, na sisi tukafanya kama alivyofanya. Mzee Generator alifanya vile mara tatu, halafu akasimama tu, huku mwili mzima ukiwa ndani ya maji kasoro kichwa tu. Na sisi sote ilikuwa hivyo hivyo, miili yetu yote ilikuwa ndani ya maji kasoro kichwa tu. Mzee Generator akasema tuna dakika 5 tu za kufanya mazungumzo, kwa sababu hapa tulipo, hata kama tumehakiwa kwa kuwekewa devices ndani ya miili yetu, hapa ndani ya maji hizi devices zitakuwa zikikoroma koroma, hawawezi kusikia chochote. Japo nina uhakika 100% hakuna device iliyowekwa ndani ya miili yetu, sababu katika sisi sote hakuna aliyekutana na mazingira ya kulala kiasi cha kupoteza fahamu mpaka aingiziwe device bila kujijua. Au mlipokuwa kwenye ndege mlikutana na hali kama hii? Sote tukajibu hapana. Mzee Generator akasema, nisikilizeni, najua mmesoma kuhusu mission Nyegere, hatuna jinsi, inabidi tu apply tu. Kwa hiyo tutaiapply mission Nyegere. Hii vita ya uchu imeshakuwa kubwa, na kwa bahati mbaya sisi tumeshaingizwa kwenye hii vita bila kutarajia, na kwa bahati mbaya zaidi hii vita haieleweki. Yote imeshakuwa mission malaya, tena malaya kupitiliza. Tukisema tuendelee kutumia mbinu kupigana vita hii, hatuwezi kushinda. Njia pekee ya kushinda vita hii ni kuapply mission Nyegere. Kwenye mission Nyegere possibility ya kutoka tukiwa hai ni ndogo, lakini tukifanikiwa tutakuwa tumeimaliza vita hii na hakutokuwa tena na hii vita. Sote tukawa tupo kimya, huku tukiwa na shauku kubwa sana ya kuijua mission Nyegere ni nini na huwa inatekelezwaje, kwa sababu tulisoma tu jina lakini hatukuisoma undani wowote kuhusu mission hiyo. Mzee Generator akasema maadui zetu wanazidi kuongezeka, lakini ubaya ni kwamba kila adui yetu anataka adui yake awe adui yetu. Hili ndilo lililonifanya nione risk inazidi kuongezeka na hatuwezi shinda bila kuapply mission Nyegere. Nisikilizeni kwa makini niwafunze kuhusu mission Nyegere. Nyegere ni paka pori. Huyu mdudu huwa ana sifa moja ya kijinga sana, ana wivu sana. Akitembea na jike lake, chochote kitakacholigusa jike lake ni lazima akiangamize, hata kama litakuwa ni jani moja tu. Atafukua majani yote katika eneo hilo kuhakikisha anayaangamiza. Na hivi ndivyo ilivyo kwenye mission Nyegere. Mission yetu kuu ni nyinyi kurudi nchini kwetu. Hizi mission nyingine zote tunatekeleza maslahi ya watu tu. Sasa yeyote ambaye ni kikwazo kwa sisi kufanikisha misheni yetu kuu, tunamuua. Kwa mantiki hiyo, tunamuua mtoto wa rais, tunamuua mkuu wa majeshi, tunamuua Nyang'au. Kama spika wa bunge wa taifa hili pia atakuwa ni kikwazo kwetu, tunamuua na yeye. Na kama kuna yoyote atakayeonekana ni kikwazo kwetu, tunamuua. Hata tukigundua kama atakuwa ni kati yetu sisi, as long as ni kikwazo, basi tunamuua. Hii ndiyo mission Nyegere. Hakuna muda wa kupoteza. Haya yote tunatakiwa kuyafanya kwa saa 48 tu, yani siku mbili. Tukimaliza tutaondoka ndani ya nchi hii, na tutaondoka kwa njia ya nchi kavu, maji au anga, yoyote itakayokuwa salama kwetu baada ya kutekeleza mission hii. Kwa kuwa baada ya kutoka hapa hatuwezi kuwa huru kuzungumza, mazungumzo yetu yatakuwa ni kwa ishara tu. Mkuu wa majeshi tutamuita namba 1, mtoto wa rais atakuwa namba 2, Nyang'au 3, spika wa bunge 4, yoyote atakayeongezeka atakuwa ni 5.
Akiongezeka mwingine yoyote atakuwa 6, 7, mpaka kila kikwazo kitakachotuzuia sisi kukamilisha misheni yetu kuu kitakapoisha. Kwa hiyo natamka rasmi, Mission Nyegere is on, na tunaanza na namba 1. Nyinyi tekelezeni kila nitakachowaelekeza, na tunaanza na kuua namba 1, halafu wengine watafuata. Swala la ni vipi tutatekeleza mission hii niachieni mimi. Mimi ndiyo generator. Usikose sehemu inayofuata kesho saa 3 usiku.